Tusiende moja kwa moja kilichotokea kwa KMC, turudi kilichotokea kwa Ruangwa bwana. Chuma tatu, mtu kakalia huko kwa moja. Timu yako umeonaje leo performance yake?
Kwa timu yangu bwana, hapa mimi ndio napopishanaga kidogo na wenzangu. Lakini wanakuwa kweli panapoona ukweli tulioona wote. Sitaki habari za makando kando. Maana kuna watu kazi yao, unahoji si vitimbi uchwala baba yako anayo.
Okay.
Baba yake hana afu asema TV uchwala. Huyu vipi?
Tende
Njaa hiyo. Kikubwa bwana kwa mpira wa leo tuliona leo. Au sio bwana? Si haba, timu tunayo mzuri.
timu ya mzuri.
Wachezaji tunao wazuri. Ila mimi niliona kipindi cha kwanza kilichotukose ni mfumo.
Ni mfumo.
Serious.
Mfumo ulikuwa upo sawa?
Mfumo wa kipindi cha kwanza kiukweli timu ilikuwa inajibana sana. Na pale kweli kuna haki ya kukosa goli. Tusimlaumu yoyote. Tulikuwa na haki ya kukosa.
Goli.
Kwanza tulikuwa tunacheza na namba 10 sio asilia inaonekana. Umenisoma? Wicks alikuwa mmoja tu, au sio bwana? Ila huyu dogo ni mzuri, ila sio wa kupata matokeo.
Casemiro.
Casemiro. Dogo ni mzuri, sina shaka nayo. Ila sio dogo kukupa matokeo unayotaka wewe pale unapotaka ushindi kwa haraka haraka.
Okay.
Umenisoma? Magoli yameingia kipindi kaingia nani? So Mudathiri.
Mudathiri.
Alivyoingia Mudathiri timu ikawa na pushi, ghafla binivu, hata wale waliolala usingizi pale mbele waliamka wakapata magoli. Mfano mdogo mimi ilifika mahala nitaka kusema huyu Peter Shalulile ni Doumbia alochangamka. Serious.
Kwa nini?
Ilifika mahala nilitaka kusema na sio kutaka kusema, pale pale nilipokuwa natazama ule mpira nilisema haki ya Mungu, hapa tumepigwa, huyu ni Doumbia alochangamka. Baada
Kwa ilikuwa nusu nusu Peter Shalulile awe Doumbia aliyochangamka.
hadi niko bado sekunde mpira uisha dakika 2 au 3 ningemuita Doumbia alochangamka. Toba tu malaika mkata shombo kapita mbele.
Kwani kabla dakika za mwisho, dakika za jioni alikuwaje kwani?
Sijamuona.
Ulikuwa hujamuona?
Wewe ulimuona?
Ndio alikuwa Doumbia aliyochangamka.
Mimi hadi mpaka dakika 80 mimi nasema huyu Doumbia alochangamka.
Kumbe.
Serious nakwambia. Ila nilikuja kufahamu kama huyu ni striker, na striker ambao mwenye akili ambaye anajua mpira, usije ukamwachia 1 dakika 1 sekunde. Si umeelewa? Usije ukamwachia dakika moja wala sekunde moja.
One space.
Alakuasha.
Wewe lazima uache.
Lazima kuweke. Si umeona? One mistake on go. Umemwona amechoka ndio kawachokesha. La tatu ngwe kimya. Mgunda nje kashika kichwa. Aamini kweli nimefungwa pale. Pale Dube ya kufungi. Tuache masiala.
Dube hakufunga.
Ah, pale Dube ya kufungi. Mama yangu mzazi Dube ya kufungi. Japokuwa mchezaji mzuri. Si umeelewa vizuri? Tuko na mkosi nayo kwenye magoli japokuwa alikuwa atufungia magoli mazuri.
Sasa.
Si umenisoma vizuri? Ila tuwe serious wana Yanga. Kama msimu tunautaka kweli, tuache tu sifa hizi tunazojenga za wachezaji wetu kuwajaza mibichwa. Maana sasa hivi watu tunaendelea kuwajaza mibichwa. Sifa tunampa Shalulile, itafika mara akikosa magoli tutaona kabisa mnatuzingua.
Wewe unatakaje?
Soma nisoma. Huu sio muda tena kumjaza bichwa. Huu ni muda kumkalisha chini, kumwambia hii ligi ngumu.
Itabidi alijue hilo.
Ajitambue namba 9 aina gani. Soma nisoma. Asingelala usingizi japokuwa Yanga kipindi cha kwanza Shalulile ingepata goli.
Ila.
Azidishe kasi. Kuna goli kakosa kwa sababu kukosa kasi.
Okay.
Sio umeelewa? Ilipigwa cross na Ture ile. Umeelewa? Ikaingia goli open, hii piki yake. Shalulile kapiga mbizi. Pale nikasema huyu Doumbia.
Ni Doumbia alichangamka.
Haki ya Mungu pale nikasema huyu Doumbia alochangamka.
Kwa unamwambiaje?
Usia wangu wa Shalulile, achukue mkanda wa ligi iliyoisha wa Yanga mzima alivyocheza, atazame ligi ya Tanzania jinsi inavyopress mpira. Hapa sio Saudi.
Sio sawa.
Hadi Saudi kule kama Uingereza, hapo umekuja Ujerumani.
Bongo.
Hapa beke lafika. Ukizingua na kuvunja. Pacome yule Montwari huko mpaka leo na msimu hatutamuona.
Anatoka na mguu.
Kwa hiyo atumie akili yake ya kuchezaji, na kwa sababu yeye ni professional au sio na mchezaji mkubwa, basi aelewe kama yeye tatizo ni nini.
La sivyo anaweza kuwa Doumbia alichangamka.
Haki ya Mungu, asipokuwa makini atakuwa Doumbia alochangamka live. Asipokuwa makini, simlazimishi mtu maoni yangu, nimetoa utashi wangu.
Mchezaji wetu ni mzuri na player mzuri na wa kimataifa, ila asipokuwa makini atakuwa Doumbia alochangamka kwa ligi hii navyoiona ilivyoanza.
Sasa ukiachana na kilichotokea Ruangwa, turudi pale KMC. Hatimaye X Factor ambao mlisema mnamtambulisha, mmetambulisha bwana ni Stefan Ki Azizi. Namba 10.
Mimi kwanza kabla kumtia Aziz Ki, nasikitika kuwa Yanga tumekosa mapato makubwa sana.
Kwa nini?
Ili swala itakiwa kwanza afanyiwe Shalulile surprise. Kwa sababu Shalulile ni mtu ambaye hajawahi kugusa nchi hii hata kwa mara hii moja.
Kwa lile jambo itakuwa jambo kale la kuchangisha mchango kwa X Factor.
Yaani isije kajirudia tena, ifanyike surprise mwakani kwa mtu ambaye tunajua tumemtoa kwa gharama ambaye hajagusa ardhi hii. Si umeelewa?
Kwa ulitaka wafanye
Iliko bonge la surprise kuanzia jezi engeuzika na milangoni watu hata ukisema 5,000 watu wangeingia kumuona huyo Shalulile. Hatujai kumuona ardhi hii.
alafu ni daraja kubwa.
Mimi Aziz Ki nishamuona. Soma nisoma. Ila sasa viongozi wajue wana Yanga wana mapenzi na timu yao.
Kwa ile nani itakuwa ifanyishwe kwa Shalulile daraja la juu.
Ile surprise itakuwa kwa Shalulile kwa sababu hatujawahi kumuona, na haki ya Mungu sio pale tu atengefanyika shamba la bibi watu wangejaa.
Ni kwa sababu ni mchezaji wa daraja,
Jezi yake imeshikwa hivi. Inatambulishwa jezi na Shalulile imeshikwa hivi. Chukulia mfano kama Ulaya, mchezaji ambao muhimu akaenda kutambulishwa, kama mfano Tanzania Yanga, Shalulile ndio chukulia kama Rami Lamari atambulishwa pale Barcelona, au sio? Ile jezi yake ilivyoshikwa tu imeuzwa kiasi gani?
pesa nyingi.
Sasa kwa nini tusingefanya kwa Shalulile? Sisemi umekosea, ila ushauri kwa itapotokea dhama nyingine kama hii, kwa sababu Yanga ndio timu ya kwanza kuanzisha mfumo huu Tanzania. Hii bakia story. Tusije baadaye kwa taka kurupuka kurupuka kaanza oh sisi ni wa kwanza, maana kuna watu wa kwanza mpaka kukimbilia bodi ya ligi.
Okay, sawa.
Umeelewa?
Sasa
Ya pili VR hiyo VSR hiyo iliyowekwa. Kuna makosa kibao tunayaona. Na sio makosa, tunashauriana, hatulazimishani. Msiseme nimewalazimisha bodi ya ligi na TFF. Huu ni ushauri. Refari hawapaswi kwenda kukaa mpaka nyuma ya ule refa wa VSR kuanza kuonyeshwa kidole, wanatakiwa wawekewe screen yao mbele kubwa, ambao akitoka na pale kwanza anafika pale pap, anatazama, anatazama kama Ulaya, japokuwa sio VR ile.
Kichefuchefu, mambo mengi tutaongea siku nyingine. Okello kauzwa. Engineer Hersi katangaza kabisa tutamkumbuka na hapa ni nyumbani, akiamua atarudi.
Mimi nishamkumbuka kabla tutamkumbuka.
Stefan Ki Aziz ndo kaingia dimbani.
Kaka, mimi sijakataa Okello kuondoka, ni business ile club bwana, au sio bwana? Mzigo umekuja wa maana, hata mimi nashauri kweli chukueni mzigo, maisha mengine yaendelee, au sio bwana? Lakini hawa Waarabu wana tabia gani? Wakiona timu tu ina mchezaji ambaye anaweza kaichangamsha au akafanya jambo fulani ambao lipo ndani yake, basi huyo huyo watafanya kila ila mpaka wamchukue. East Africa tuna feri kwa mfumo huo tu.
Kwa mfumo huo tu.
Kwa sababu hisi tunakwenda kimataifa, klabu bingwa, tunauza silaha. Okello mtu kaka.
Ni mtu. Ni mkibaki naye.
Okello kaka bamia. The fair, yani very pass bamia.
Ni bamia hiyo.
Okello ni mtu ambayo anapiga pasi mpaka mshabiki unalainika kwenye jukwaa.
Acha bwana.
Serious mimi nakwambia.
Kamera.
Japokuwa Aziz Ki ana ladha zake. Alivyoondoka kaondoka na utamu wake. Sasa sijajua anarudi na utamu wake. Maana hapo unaweza ukauza nyama ya ng'ombe, ukaenda kununua bamia, ukaungana dipu ile ladha ya bamia, ukaweka kwenye ladha ya nyama ukaweka kwenye bamia, ukahisi umekula nyama kumbe bamia.
Kuna unashauri vipi kuondoka kwa na
Sio, umeelewa vizuri? Mimi sina ushauri, mimi la kwanza limeniuma japokuwa ndio hivyo. Nishauri nini brother? Mimi limeniuma.
lakini ndio hivyo tu.
Mimi limeniuma yule Alan Okello Star Boy kaka, hakuna.
Okello Starboy.
Kaingia dirisha dogo kaondoka na goli ngapi?
Goli nyingi.
Sasa anaanza msimu tu. Laza Big G hatujaitafuna vizuri. Kaondoka. Unaofikiria hapo tumepokea kwa sababu tuna mapenzi na Yanga. Ingekuwa Yanga tufanye vizuri Okello naondoka, wengetubeba hawa.
Angewabeba.
Wengetubeba engineer. So siri.
Sawa sawa.
Sio siri ingetubeba, ila mtapofanya tamasha kama hili siku nyingine kuwa na vitu vya surprise vya kununua hata vya bei rahisi, kwa sababu hali ya uchumi ya Watanzania mnaijua. Na ndio maana hata leo ukifanya research jezi kati ya Simba na Yanga katika mwaka ambao sijauzika vizuri, huu mwaka inawezekana ukawa ni mwaka wa kwanza.
Kwa bei.
Ukiona mpaka Jerute la kwambia mchange je mnunue jezi ni mchukue Fesali, maana yake hapo kuna kitu kimekwenda long.
Na okay.
Sio, umeelewa vizuri?
Sawa sawa.
Kuna kitu kimekwenda wrong. Simesoma eh? Alibi atumie akili bi. Unajua samahani kidogo, ni kuna mpango hata kumgusa bwana Jeruti. Kwanza Jeruti Au sio bwana?
Huyu tutamgusa. Muda umeenda sana.
Muda umeenda sana eh? Ila nawatakia heri wana Yanga kwa ushindi wa leo. Au sio bwana? Na kuwakumbusha wachezaji wote wa Dar es Salaam Young Africans, au sio bwana? Tunawategemea, tunawapenda, tumewapokea na tunawapenda viongozi wetu, tunaipenda Yanga yetu. Yanga ni moja, daima mbele, nyuma mwiko, mshikamano ndo tumeanza kufungua. Ila tusibweteke na tupunguze sifa.
Sasa bwana Kichefuchefu, mimi nikushukuru sana, muda unazidi kwenda, siku nyingine tutaongea mengi.
Hatuongei siasa, sasa ni michezo tu. Usikurupuke huko, ushakula tambi zako zimekujaa, kitambi kimetoka, ukasema kichefuchefu anaongelea siasa. Hapa ni mpira tu. Nimemaliza.